Upendo unahitaji kutiana moyo. Upendo kitu cha msingi ni kumsifia mwenzi wako wa maisha katika hali aliyonayo, hata kama amezeheka, mashavu yanashuka kidogo au yanapanda, au wakati unamchukua alikuwa na mguu wa bia, sasa umeisha. Haleluya! Wakati unamchukua alikuwa anaoga vizuri, sasa ana machacha. Isisababishe umdharau. Tukasema msifie. Haleluya! Maana Biblia inasema kitabu cha Mithali 18 mstari 21 inasema uzima na mauti uko chini ya ulimi wako. Haleluya! Ili ndoa yako ivunjike, ukitumia ulimi vibaya, ukawa unalaumu tu, haujui kusifia mke wako, anasifiwa na wengine barabarani, jiandae kuchukua mke wako. Haleluya! Lakini mume wako unayemuona yupo jirani anamtamani, tena anamwambia baba, umependeza, lakini nyumbani hajawahi kuambiwa. Akisikia hivyo anashtuka, kumbe nimependeza eti. Kwa hiyo msifie mme wako kabla hajasifiwa. Msifie mke wako, usimuone mashavu yameshuka, lakini akipita njiani, na wengine watumia pua kama vile anakinga makamasi, kumbe anamuita. Haleluya! Kwa msifie mke wako. Sasa leo natamani niungane na mwenye somo la afya. Najua amefundisha bali usingizi, na bahati mbaya watu hatujui kulala. Natamani kuelekeza mahali hapo faida ya usingizi, raha kwenye usingizi. Najua naongea na mwanandoa na yule ambaye hajaoa. Kwenye ndoa watu hatujui kusinzia, na ndio maana tunasema watu wengine viungo vinauma. Hebu jifikirie, mtu analala miguu inaenda kwenye kidevu. Mwanaume mume wa mtu anajikunja, miguu inaenda kwenye kidevu kama jongoo, mume wa mtu huyu. Lakini fikiria kijana ambaye analala amebana mikono kwenye miguu na baridi ya rombo, yani amelala kila siku miguu anabana humu. Hata kama ana blanketi, lazima mikono utakuta kijana ameibana katikati ya miguu. Nikiwauliza msikubali. Haleluya. Lakini wapo wakina mama leo, sijui usiku kuna mazoezi ya mpira, sijui kuna nguo fulani hivi zinafanana kama za wanaume hivi ndio za kuvaa usiku, sijui kuna ngumi ndani ya chumba, sijajua, sijui. Unajua Mungu wetu anatupenda, haleluya, na alitambua, ndipo akasema si vema mtu huyu awe nini, nitamfanyia nini, wakufanyaje? Mungu alijua, alituandalia mazingira mazuri. Sikia Mungu anachokieleza kitabu cha Isaya 62 na ile mstari wa 5. Hebu soma mtu wa baba usikie Mungu wetu anasemaje.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
maana kama vile kijana amwonavyo mwanamwali,
kama vile kijana akimwona mwanamwali anatetemeka, ndio
ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe.
Sawa.
Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi,
kama vile bibi harusi anavyofurahi kwamba leo ndio leo. Haleluya.
Ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe.
Mungu anahitaji, anajua wanadamu tunahitaji furaha kwenye usingizi wetu, ili asubuhi ulale miguu imenyoka. Lazima Mungu alijua. Biblia inasema Adam alipoona wanyama alikasirika, maana hakuona yule ambaye anafanana naye. Haleluya. Kwa hiyo ili usingizi uwe na furaha, ni lazima ujue namna ya kulala. Wale ambao hamjui namna ya kulala, pole, ila leo nitakufundisha. Haleluya.
Amina.
Unafanyaje? Kitabu cha Mhubiri sura ya 4 anzia aya ya 7, unaweza kusoma mpaka 11 hapo, tukamalizia hapo. Hebu sikia kitu hicho. Hili somo linahusu kijana ambaye hajaoa na ambaye ameoa, wote nahusu hapo. Tena nimesikia huko kuomba Bwana kama hali ni ndogo. Haleluya. Aya. Miaka 30 unasubiri nini? Tutakuwa na wasiwasi, maana wewe huenda afya ya akili haiko vizuri. Maana Mungu alijua tuna mahitaji. Soma.
Kisha nikarudi tena.
Kisha nikarudi tena.
Na kuona ubatili chini ya jua.
Yaani akaona ubatili. Unaona ubatili. Akaona ubatili.
Kuna mtu aliye peke yake.
Yupo mtu ambaye ananisikia hapa, kijana au ni baba, yuko ndani.
Yuko peke yake.
Yuko peke yake.
Wala hana wa pili wake.
Lakini haitoshe, pamoja yuko peke Wa pili yake.
Naam, hana mwana wala ndugu.
Maana ukiwa peke yako huwezi kupata mtoto. Wala shangazi utampataje? Mjukuu unampataje huko peke yako? Ndio maana wale ambao mna miaka 30 mjaoa na wasiwasi na nyinyi. Mnaenda wapi? Hamna mpango wa wajukuu kweli? Huna mpango kwa baba. Na wasiwasi na nyinyi. Haleluya. Na wasiwasi.
Amina.
Ehe.
Hata hivyo amali yake hana mwisho,
Hata kama ana mali nyingi haisaidii. Ndio.
wala macho yake hayashibi utajiri.
Hata kama ukiniambia mimi natafuta kwanza na duka mbili, maduka matano, maduka hayasaidii. Ehe.
Basi asema, ni kwa ajili ya nani afanya kazi na kujifanyia nafasi yangu mema?
Basi asema eti wewe uko peke yako unahangaika na matope kila siku kwenye mbuga, kila siku kwenye mahindi, kwenye migomba, uko peke yako, unaweza kufanya nini? Ehe.
Hayo nayo ni ubatili,
Hayo nayo ni nini?
ubatili, naam ni taabu kubwa.
Ubatili. Ndio. Naam, ni taabu kubwa. Haleluya. Ehe.
Amina. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
Ushauri ni afadhali kuwa wawili kuliko mtu mwangapi?
mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Ehe. Ukiwa watu wawili unapata baraka, unapata fadhila za Mungu. Mkiwa watu wangapi? Hata kama maisha ni magumu, mkiwa wawili mnashauriana, my sweet, vipi? Maana hapa bwana, mimi nimekuwa mwamba, nakwambia my husband, usiwe na wasiwasi. My cabbage, mimi nipo. Haleluya.
Amina.
Watu wawili kuna ijara kwa Mungu. Haleluya, ndio. Ehe.
Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamwinua mwenzake.
Maana nasema unapokuwa umeanguka, umepata changamoto, mmoja mja wako anakuinua. Ndio.
Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo,
Ole wake kijana wewe ambaye umekuwa na madevu mengi, uko peke yako. Ole wako dada ambaye hutaki kuoa, kuolewa. Kuna wadada hawataki kuolewa. Ole wako.
wala hana mwingine wa kumwinua.
Wala hana mwingine wa kuinua. Ndio.
Tena wawili wakilala pamoja, hapo atapata moto.
Wewe ni Biblia.
Lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto?
Unasoma Biblia au gazeti? Anasema sikia nikwambie, Biblia inaelewa ya kwamba wawili wakilala mahali pamoja, hapo kuna kamoto. Kamoto. Sema kamoto.
Kamoto.
Kamoto. Hauwezi wewe umeoa unalala umejikunja kama jongoo. Kijana unalala umejikunja, tuna wasiwasi na wewe. Maana dunia tulionayo, vijana hawataki kuoa, badala yake anaoa sabuni. Wameshanielewa. Sio ametikia. Hawataki kuoa, badala yake anaolewa na tango. Maana hataki. Yaani anadhani zile mafuta ya familia yanaenda bafuni, anamaliza kila shida huko. Si mmeshanielewa vijana? Naongea na nyinyi. Wewe ulioko unanisikia. Bahati mbaya wanajiumiza, ndio matokeo yake hataki kuoa, maana ameshaharibika. Misuli imeshasinyaa. Haya mambo lazima tuyaseme. Juzi mwaka jana kwenye makambi, kijana mmoja akanifuata, nataka kuoa lakini siko vizuri. Kwa nini hauko vizuri? Akasema, ndugu yangu, hii nijichanganya, mafuta yaliniharibu na sabuni bafuni. Na wapo wanaume wameoa, anamwacha mwanamke kitandani, anaenda bafuni na sabuni, msishangae. Ndio maana mkilala mzungu wa nne. Maana yake inatokea nini? Maana yake ile joto hana hamu nayo tena. Sema pole.
Pole.
Habari njema ni hii, ukipata wa pili yako hapo kuna kamoto, miguu ya kulala umejikunja kama jongoo inaisha. Haleluya. Lakini kijana kulala umebana mikono kwenye miguu miwili inaisha. Tuna wasiwasi. Kama sio hivyo, wewe kazi yako unamendea watoto wa jirani zako, wake za watu. Ni hatari sana, ni hatari sana. Biblia inasema chakula cha kuiba ni kizuri, ila mwisho wake ni mauti. Mke wa mtu umemzoea, hutaki kuoa. Ni hatari sana. Ndiyo, twende. Ehe.
Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, Wawili watampinga.
Sawa. Wawili watampinga. Haleluya.
Amina.
Wawili watafanyaje?
Watampinga.
Watampinga. Kwa ushauri kwa vijana na wale ambao mna mpango hivi, wapo hapa kweli? Kuna watu wana mpango kuachana. Shindwa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Unaachaje joto wewe? Unaliachaje joto? Na wewe kijana, kwa nini? Baridi yote ya Rombo yote mpaka miaka 30. Umesubiri nini? Tuna wasiwasi, huenda afya ya akili, daktari akusaidie. Na mimi ni washauri wazee wa kanisa na wachungaji, mkiona vijana miaka 30 tena naishi Arusha kwenye baridi miaka 30 bado tu, hii mshaurini, huenda afya ya akili haiko vizuri. Baridi yote hii wewe, Mungu akusaidie sana. Haleluya.
Amina.
Lakini nasema hayo tu, na wengine ndoa zetu zimevunjika kwa sababu tulipooana tulioana kwa upendo, lakini tulipofika mahali ya kiwanda tukageuza mahali pa kulala pakawa ni mahali pa mazoezi. Manake wengi wanaona wamevaa suruali, yaani mchana ana sketi, ili ikifika usiku suruali. Mwingine naye sio suruali, ila ana bums. Sema bums.
Bums.
Akizaa mtoto anaweka bums. Bums. Sema nini?
Bums.
Bums. Pole. Ndoa yako unaiua mwenyewe. Usiweke bums ya mtoto, utavunja ndoa yako. Usiweke bums. Haleluya. Tena bahati mbaya, sababu umenyima kitenge, usiache, usifanye hivyo.
Amina.
Ndoa yako niombee mchungaji alinikimbia, ila wewe mwenyewe ulianza kuweka bumps. Ndoa zizo nyingi zinakufa pale mtu anapata mtoto. Kumbuka mwanaume ni mtoto, anatamani na yeye apembelezwe. Haleluya. Anatamani akitaka na yeye kupata maziwa kidogo ayapate. Sasa bahati mbaya mkishaza watoto, maziwa ni ya mtoto. Pole. Haleluya. Hebu sikia mtumishi wa Mungu alitushauri namna ya kuishi kwenye ndoa ili uwe salama, upate usingizi ule mnono.
Amina.
Na mshukuru pia leo amefundisha habari ya vyakula hata jioni. Maana ume jioni usipende kula ugali jamani. Maana ukifika kitandani utapenda kusinzia. Kuna vyakula Mungu ameelekeza kwa usiku. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora anzia sura ya 2 soma mstari wa 5 na wa 6. Usikie Mungu anasemaje. Nyinyi wenyewe huko mnasemaje? Chipusi. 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 Mayai ya kizungu yametuua. Ndoa zetu zina mgogoro. Ehe, inasemaje?
Neno la Bwana linasema, nishibisheni zabibu.
Inasema, anasema mwanaume jioni mwandalie matunda zabibu. Haleluya.
Amina.
Tukaranga kwa mbali, tumkamhogo kabichi, mwandalie mume wako. Haleluya.
Amina.
Hey, mwandalie.
Niburudisheni kwa mapera.
Yaani mpe mapera wewe jioni. Haleluya.
Amina.
Kula mapera mwanaume, kula mapera.
Kwa maana nimezimia kwa mapenzi.
Maana ukila hivyo ndoa yako itakuwa na furaha. Ndio.
Mkono wake wa kushoto uko chini ya kichwa changu,
Sikia mwanandoa uliye hapa, namna ya kulala kwenye familia yako. Msilale mzungu wa nne, usiweke daraja. Mungu ameelekeza mkono wake wa kuume, mkono wa kwako mmoja uwe chini ya kichwa, mwingine unafanyaje?
unanikumbatia. Unanikumbatia.
Hivi hapo kweli kuna daraja? Mkono wa mwanamke mmoja unakuwa chini, mwingine unamkumbatia mwanandoa. Haleluya! Maana yake hapo daraja la mtoto halitakuwepo, ndoa yako itakuwa salama na Mungu atatukuzwa sana.
Amina. Amina.
Jioni ya leo Mungu anasema ukipata mke unapata kitu chema. Haleluya!
Amina.
Mungu atubariki na Mungu atutunze kwa jina la Yesu, amina.
Amina.